Kwa upande wangu mimi naweza nikasema mchezo ulikuwa ni mchezo mgumu kwa sababu hakuna mechi rahisi kati ya Simba na Yanga. Japo kwa hakuna mechi rahisi katika ligi sasa hivi, lakini kuna mechi ambazo zinajionyesha zina hali fulani ya ugumu. Kwa hiyo naweza nikasema hakuna mechi rahisi kati ya Simba na Yanga, na kila mmoja aliyekuja mpira ni mchezo wa wazi. Kila mmoja aliangalia kaona matokeo ambayo au kaona hali ya mpira ilivyokuwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Sisi tumepambana na wao wamepambana kwa sababu ni timu kubwa zimekutana. Kila mmoja kamheshimu mwenzake, tumegawana pointi moja moja, japo kwa hakuna yani hakuna anayetaka kuchukua pointi moja. Sote tulikuwa tunategemea wao wachukue pointi tatu na sisi tulikuwa tunataka pointi tatu sababu tulikuwa tunang'ang'ana. Lakini tumegawana pointi moja moja, sio mbaya, tunamshukuru Mungu, hicho ndio alichotujalia. Ni bora hivyo kuliko kukosa sote. Kosa zote.
Unadhani ugumu wa mechi ya leo ulikuwa sehemu gani hasa?
Ugumu wa mechi ya leo, unajua zikikutana timu kubwa, naweza nikasema kila mmoja ana ufundi wake. Kila mmoja ana ufundi wake. Simba ana ufundi wao kwa mwalimu wao anavyofahamishwa, na sisi tuna ufundi wetu kwa jinsi mwalimu wetu anavyofahamishwa. Kwa hiyo naweza nikasema kila mmoja anamshinda mwenzake kwa tekniki. Na tekniki wakati unaitumia, ukibaini tekniki ya mwenzako unaweza ukawini, na wao wakikubaini wanaweza akakuwini. Kwa hiyo naweza nikasema kila mmoja kaheshimu tekniki ya mwenzake kiulinzi na kiushambulizi. Ndio maana matokeo yakatokezea haya.
Umesema unapokutana na Simba, Simba ni timu kubwa pia, lakini ni mchezo mgumu. Kulikuwa na maandalizi special kwa ajili ya mechi hii?
Maandalizi kawaida yote, yani asilimia kubwa maandalizi yanakuwa yapo kawaida tu. Lakini unajua naweza nikasema mechi hizi sio kama zinakuwa zina maandalizi special, hapana. Ila naweza nikasema ari au hamu kwa wachezaji pamoja na walimu pamoja na washabiki na viongozi inakuwa inaongezeka, kwa sababu tunajua tunaenda kucheza na mtu aina gani. Mechi zinajieleza yenyewe, ni mechi hii mechi ya aina gani na mechi ya aina gani. Naamini hata washabiki wanajionesha. Tukicheza na timu nyingine sidhani kama washabiki kama hivyo wanakuwa wanajitokeza, lakini kuona tumecheza na Simba wamejitokeza ni washabiki wa aina gani. Kwa hiyo mechi yenyewe inajieleza bwana, hii mechi ni mechi ya aina gani na zinakutana timu gani na timu gani na pana upinzani wa aina gani. Nadhani wewe mwenyewe umejionea kipi kilichotokezea na kitu gani kimefanya kuvutiwa kwa ajili ya mechi hii.
Mpo nafasi ya 5 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mwanzoni mwa ligi mlikuwa mkitamani sana kuchukua kombe hili, lakini mpaka sasa hivi anayeongoza pale ni Yanga. Nafasi ya 3 pia na ya 4 yupo Geita pale na Namungo. Nyinyi mko nafasi ya 5. Hii kwenu kama wachezaji mnaipokeaje kupambania zile nafasi za juu ili kushiriki michuano ya kimataifa?
Sisi kama wachezaji kwa ujumla naweza nikasema hii ni changamoto, na ligi mechi bado zipo, japo kwa sio nyingi, lakini mechi bado zipo. Naamini kama ni wachezaji tunapambana, na naamini tukipambana tutapata matokeo na tutakaa nafasi ambayo sisi ambayo tunaitaka, aidha ya tatu, kwa sababu kama ulivyosema nafasi ya kwanza tayari tumeshaikosa, lakini tunapambana katika nafasi hizi tatu sisi tukae moja kwa ajili ya kushindana katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza nikasema ligi msimamo unaonekana, timu hazijapishana sana. Naamini tukijitahidi mechi hizi hapa za mbele, tukifanikiwa, tukifanya vizuri, tunakaa sehemu ambayo sisi tunaitaka.
Mtasafiri kwenda kucheza nusu fainali ya kombe la FA kule Arusha dhidi ya Coastal Union. Na Coastal mlitoa sare kwenye ligi mechi zote. Nyinyi mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnatinga hatua ya fainali?
Kabla mechi ya nusu finali
Achana na huko kwanza mchezo wa ligi hapa katikati dhidi ya Mtibwa.
Okay. Naweza nikasema nusu finali ni mechi ambayo inataka mtu mmoja lazima awe kashinda kwa hali yoyote, aidha uwanjani au aidha kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo naweza nikasema haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ni ngumu, tena ngumu zaidi ya kwenye ligi, kwa sababu kila mmoja anataka nafasi ya kuelekea nusu finali. Lakini naamini kwa jitihada ambazo tunazifanya sasa hivi na jinsi tunavyocheza, naamini na uwezo wa Mungu tunaenda kushindana kwa ajili ya kufikisha timu finali kama tulivyotoka huku chini na kuendelea kufikisha mpaka nusu tulipofika nusu finali. Kwa hiyo naamini tunapambana kwa ajili ya kufikisha timu finali.
Shukran.
Okay, asante sana.